Umeshawahi keti katika ndege na kushangaa jinsi ilivyotengenezwa na jinsi inavyopaa angani?
Have you ever sat on an aeroplane and wondered how it's made and what keeps it in the air?
Niko katika kiwanda cha ndege cha Eikenhof, Johannesburg, na ni kampuni inayotengeneza ndege ndogo kwa ajili ya soko la Afrika Kusini na kimataifa.
Well, you're about to find out. I'm at the airplane factory in Eikenhof, Johannesburg, and it's a company that specializes in making small aircraft for the international and the domestic market.
Na hapa nimepatana na Andrew Pitman ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni hii.
And here I've got Andrew Pitman, who's the CEO of the company. Andrew, nice to meet you.
Nice to meet you.
Watu huniuliza mara nyingi kinachofanya ndege kupaa, na daima ninasema bila shaka ni mazingaombwe, lakini sio.
People ask me often what makes aeroplanes fly, and I always say, of course, we know it's magic, but it's not. Aeronautical engineers, and I think that's where we should start the tour, because that's where it really starts for us.
Ni kazi ya wahandisi. Nifuate.
Follow me.
Kuna ndege 481 za kibinafsi zilizosajiliwa katika Afrika nzima. Hata hivyo, bara la Afrika bado limesalia nyuma ya Marekani ambayo ina zaidi ya ndege 12,000. Kiwanda hiki kimezingatia mahitaji ambayo yanazidi kuongezeka ya ndege za kibinafsi barani Afrika.
Africa is developing, and aviation is small in Africa.
Afrika inanawiri na sekta ya usafiri wa anga bado ni changa.
So this is where we can really get our foot in the door.
Hapa ndipo tunaweza kunawiri na kukita mizizi katika sekta ya usafiri wa anga barani Afrika.
And we can become the standard aircraft for Africa. So we can surveillance equipment.
Ndege zetu zina uwezo wa kupiga filamu na kunyunyizia mimea maji.
We have developed a system of crop spraying on the underneath of our wings.
Hivyo tuna kile tunachoamini ni suluhisho kwa shida zinazokabili soko la Afrika.
Farmers, yeah. Farmers. Yeah. So we have what we believe an unbelievably unique, holistic, turnkey solution for the African market.
Tuna mipango ya kuangazia masoko ya Nigeria, Ghana na Jamhuri ya Afrika ya Kati.
And we're working hard at setting up distributors in Nigeria and Ghana and Central Africa Republic.
Nigeria ni soko kubwa mno kwetu.
Nigeria looks like it's going to be a big market for us also.
Kiwanda hiki cha ndege kinatengeneza ndege zilizo na uwezo wa kubeba watu wanne. Kinafanya utafiti wa maendeleo kuunda ndege hizi. Uzalishaji ni eneo ambalo vifaa vya ndege hutengenezewa. Maduka ni mahali ambapo vifaa vyote huwekwa. Sub-assembly ni sehemu ambayo ndege huunganishwa. Rangi inafanya ndege kuonekana kama mpya na yenye kupendeza. Na kisha kuna sehemu ya mwisho ambapo ndege inaunganishwa kabla ya safari yake ya kwanza ya zoezi angani.
We are not so successful because we are brilliant at marketing.
Mafanikio yetu si kwa sababu sisi ni hodari katika mauzo.
We are so successful because we are
La, tumefanikiwa kwa sababu tuna bidhaa bora.
product like a man Get bums in the seat. People love flying it so much they will buy one. Built and designed by pilots, as opposed to built and designed by just aeronautical engineers.
Tunaamini ni kwa sababu imejengwa na kuundwa na marubani, tofauti na ilivyojengwa tu na wahandisi.
So we've been very lucky that we make almost everything right here on site.
Hivyo, Mike, unaweza kuingia kwenye ndege na kuangazia inavyopaa.
So Mike can get into an aeroplane, he can take it for a flight, and he can happy with this handling response, or I don't like the way it rolls.
Akiwa angani anaweza kusema sijapenda jinsi mashine au kifaa fulani kinafanya kazi.
Goes back to his computer, spends an hour redesigning the part.
Anaporejea, ananakili hilo kwenye kompyuta yake na tunaangalia sehemu ambazo zinahitaji kurekebishwa.
That afternoon is potentially one of our put onto an aeroplane, and Mike's test flying it later that afternoon.
Wow, angalia ndege hii ya ajabu ya rangi ya kijani.
Look at this amazing green.
Hii ni ndege ya kwanza kabisa ya aina hii duniani. Huyu ni Sean Russell.
Sean, hujambo, unajaribu ndege hii kwa mara ya kwanza.
Ndiyo, kwa mara ya kwanza
Una uhakika itapaa?
kabisa.
Naam, safari njema. Hebu tuone kama itapaa angani.
Hebu tuone.
Haya, kila laheri.
All right, good luck. A little bit. Here we go. First flight.
There you go. Rolling, and it's off the ground.
Woohoo! Sean, lift it up.
Nice one.
Whoa! He seems like he's getting close, eh?
He's coming and he's at full, full throttle. He's doing 350 kilometers an hour right now.
350 kilometers an hour.
Yeah.
All right, Sean. So now that we've seen how the aircraft are made,
Baada ya kuona jinsi ndege inavyotengenezwa, mbona tusijaribu kupaa angani? Niko hapa kwa ajili ya kukutana na Thokozani Mia ambaye ni mwanzilishi wa New Aviation. Thokozani, habari yako?
Niko salama.
Nafurahi kukutana na wewe. Hii ni moja ya ndege zako?
Ndiyo, ni moja ya ndege zetu. Kimsingi sisi hujaribu tu kutoa huduma za usafiri angani kwa watu binafsi. Ndiyo maana ni rahisi zaidi kusafiri nasi, na tunatumia ndege salama zaidi duniani inayoitwa Cirrus.
Kweli?
Ndiyo kabisa.
Sawa. Hivyo kabla hatujazungumzia usalama wake, je, mmeweza vipi kufanya bei ziwe nafuu?
you managed to make it that like that.
Okay, I mean, obviously
Ni wazi matumizi mema ya mafuta, gharama zetu za uendeshaji ni za chini mno kama unatumia ndege kama hii. Hivyo ndiyo jinsi ambayo tumepunguza gharama na pia bei tunazowapa wateja wetu.
pricing, obviously, that we extend to our customer.
Very cheaper. Yeah.
Okay, and how much do you charge per kilometer?
Na mnalipisha pesa ngapi kwa kila kilomita?
We charge 18 rand per kilometer, right?
Tunalipisha randi 18 kwa kilomita moja.
Yeah.
Hivyo ni kama $1.30.
$1.30. So comparing to your
Ndiyo, hivyo kulinganisha na ndege za kawaida zinazolipisha zaidi ya dola 3 na senti 50 kwa kilomita moja, bei yetu ni nafuu sana.
Per kilometer, right? So we come relatively cheaper. Yeah.
Let's get in.
Jump in, my man.
Yep.
Yeah.
Unaweza ijaribu pia.
Thokozani, je, unaona watu zaidi na zaidi wakichagua ndege binafsi za kukodi?
Ndiyo, nadhani ni kwa sababu watu wako mbioni na shughuli nyingi na wanahitaji kusafiri sehemu tofauti chini ya muda mfupi.
So they fly private,
Hao hupendelea kusafiri katika ndege za binafsi, hasa watu wa biashara na watu wa mashirika tofauti.
right? So they are now we need to look at
Wanajaribu kutumia muda mchache walionao vizuri. Ukiangazia jinsi watu walivyokuwa wakisafiri zamani kwa kukata tiketi za ndege ya kawaida iliyopangiwa, ukifika uendako unaweza kulazimika kulala huko.
Thokozani, kama nitaka kusafiri na ndege zenu, nitapata tiketi yangu na kuwa hewani katika muda gani?
Kumbuka, hii ni huduma inayotegemea jinsi wateja wanaagizia. Hivyo kama ndege ipo, unaweza kukata tiketi na katika muda wa saa moja ijayo upae angani.